Katika juhudi za kuimarisha miundombinu na kukuza uchumi wa jamii za mashinani, serikali imechukua hatua muhimu kwa kuanza rasmi ujenzi wa barabara muhimu inayopita katika eneo la Jitoni Miritini, Kaunti ya Mombasa. Barabara hii ambayo kwa muda mrefu imekuwa kero kwa wakazi kutokana na hali yake mbovu ya tope na mashimo, sasa inaelekea kuwa suluhu ya muda mrefu kwa changamoto ya usafiri na usafirishaji wa bidhaa. Kwa mara ya kwanza tangu bajeti ya mwaka huu wa kifedha iidhinishwe, mkandarasi mkuu pamoja na timu ya wahandisi, mafundi na wataalamu wa miundombinu wamewasili rasmi eneo hilo kwa ajili ya maandalizi na kuanza kazi. Hatua hii inachukuliwa kuwa ya kihistoria kwa wakazi wa Jitoni ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakisubiri utekelezaji wa ahadi ya barabara hiyo. Mbunge wa eneo hilo, Badi Twalib Badi, ambaye amehudhuria hafla ya kuanzishwa kwa mradi huo, ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa mkandarasi kuzingatia vipaumbele vya jamii, hasa katika kutoa ajira kwa vijana wa eneo hilo. Kwa kauli isiyokuwa na chembe ya shaka, mbunge amesisitiza kuwa si haki kuleta wafanyikazi kutoka maeneo ya mbali ilhali kuna vijana wengi wa Jitoni wenye uwezo na ari ya kufanya kazi.
Nikiwa niko hapa na nimesema nije niangalie mwenyewe. Pia kuna challenge hivi sasa, mara mvua mara jua, kwa hivyo imeanza, lakini tuombe Mungu kiangazi kitokee. Currently hivi sasa tunaifanya iweze kupitika, mashini nyingine bado ziko njiani zinakuja, alafu material zitaweza kumwagwa. Utaona barabara kama ilivyotoka kutoka Rabai mpaka hapa, na hapa itamalizika, itaenda mpaka kule mbele. Na contractor yuko hapa, ndio jicho na anaangalia hii kazi tukiwa hapa. Kwa hivyo nataka kumsihi, kumwambia kuwa hii kazi, kipande hiki si kikubwa, lakini kazi hii pia yaambiwa mgeni njoo mwenyeji uone. Kazi hii pia kazi uangalie vijana wetu ndio wafanye kazi, wasiletwe vijana mahali kwingine
Kwa upande wake, mkandarasi mkuu amewahakikisha wananchi kuwa kampuni yake iko tayari kufanya kazi kwa karibu na wenyeji, huku akiwashauri waonyeshe mshikamano, ushirikiano na uvumilivu wakati kazi inaendelea.
Ningeomba wakaaji wa hapa, let us embrace hii kazi. Hii ni barabara yenu, sio yangu wala ya yule mkubwa wangu wako Nairobi. So ile kazi tunafanya tusaidie ili tuweze kuitunza, tusiharibu. Juzi nilikuwa nafanya some assessment kule nyuma. Tumerealize kuna watu wanagonga zile road structures, wanavunja kama zile road curbs na mambo mengine. So tuepuke hayo, manake hii ni barabara yetu ya muda mrefu, sisi ndio tutafurahia. Tunashukuru sana, tuunge mkono, tufanye kazi pamoja. Vijana wale wako, nafasi zikitokea tutawapatia nafasi.
Kama wahenga wasemavyo, kidole kimoja hakivunji chawa. Ni kwa ushirikiano kati ya serikali, wakandarasi na wananchi ambapo maendeleo ya kweli yanapatikana. Nikiripotia runinga ya Fix kutoka eneo la Miritini, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Jane Dama.
FIXTV, we can fix it.